Ajalie hili tamko niliyosema alhamdulillah liyo ndiyo shukurani ya kupewa sisi, ingawa bahasha ni ya kaki, sijajua kilichomo, lakini alhamdulillah hii bahasha hata ikiwa tupu, na mimi nitatilia kitu kingine, nitapeleka mbele ya safari. Kwa hiyo alhamdulillah ala kulli hal. Lakini kabla sijaiachia hii mic, naomba nitoe wasia mmoja kwa hapa tulipofikia katika hadhara zetu za Maulid, pia kusheheni wasemaji wazuri wazuri kiasi cha kwamba siku hizi ukifanya nyodo watu wala wanabali na wewe, watapata tu wasemaji wazuri kweli kweli. Shekhe, hongera sana, umenisisimua. Ile 10,000 uliopata imetoka kwangu ile, alafu ndo nani na hiyo nakupa mziwanda pale mie. Ongeza spidi, inshallah siku nyingine utanitoa zaidi. Kwa hiyo wasemaji, alhamdulillah, inabidi kusema kweli tushukuru sana, kwa sababu hawa ni vijana wetu, wamesoma dini vizuri, na hii ni kuwapa changamoto wengine na wao wajitahidi kuwa wasemaji vizuri zaidi, ili pasiwe na haja ya kufikiria katika hadhara yetu nani aseme. Unachagua tu. Kama mimi pale Manyema nachagua tu, leo Ijumaa hii aje nani, wanakuja tu, yaani sipati tabu na mimi napumzika, isipokuwa sithubutu kusema yeye imamu mkuu, mkuu ni mimi, lakini kuhutubia na waje tu wanahutubia, alhamdulillah, sina wasiwasi. Hili kusema kweli jambo la kushukuriwa. Lakini tukija katika fani hii, kusema kweli, Ustadhi Koba, alhamdulillah, umefanya kazi na wale jamaa wamefanya kazi ya kusawazisha kihaki, sio kama yule ile usawazishaji uliopita jana, yule pale kihaki sawazisha, alafu namna ile ndio kuchomolewa bure. Kwa hiyo yani mimi msifikiri kwamba mpaka na waingizeni kwenye fainali hivi hivi tu, hapana, mmenichukua kweli. Na Muhammad Khamisi alisema haji lazima atakuja na timu yake. Sasa utajua mwenyewe siku hiyo kupambana na mijabali hii, wewe mwenyewe utajua cha kufanya, lakini utakuja ndio fainali. Na mimi pale siku hiyo mwakani, Mungu akipenda, hapapigwi dufu bwana, hivi hivi kavu kavu tu watu kama hivi. Kwa hiyo jiandaeni kavu kavu, sio kavu kavu maana moja kwa moja mpaka mwisho. Mwisho kutakuwa na jambo inshallah. Kwa hiyo mimi kusema kweli nimevutiwa sana na hii hali, lakini kuna kitu kimoja kimepungua. Lazima hicho tukiseme kimepungua, kwa sababu kila mmoja hapa amesoma hadithi kadhaa za kutuhimiza mambo kadhaa, kutuhimiza hivi. Shekhe ukatuhimiza tuzikiri sana, na shekhe ukatuhimiza alituhimiza, lakini nilikuwa nasikiliza, je, watu kupendana, muridi sisi tupendane. Mtume anasema walan tu'minu hatta tahabu, hamtokuwa waumini mliokamilika mpaka mpendane. Tarika yetu hii nguzo zake ni kupendana watu, sisi tupendane, kwa sababu kuna watu wanadai huko kuvipenda vitu vyao, lakini Mungu anasema walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waumini ndio ashaddu hubban, wanaompenda sana Mungu. Yaani maana yake wanapendana sana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Mungu humpenda unamuona, alafu yeye inamwathiri nini? Lakini mwanadamu ndio ukimpenda inamwathiri, anaathirika na kupenda. Ile maana yake tupendane. Ukisikia walladhina amanu ashaddu hubban lillah, maana yake tupendane.
Kwa sababu ukimpenda Mwenyezi Mungu alafu watu wa Mungu huwapendi, itakuwaje? Hata kama mtu unatofautiana naye, lakini tofautiana naye kwa fikra zake, fikra zake potofu, unayo haki ya kuzijadili na kuikibidi mbovu na kutia mwenyewe, lakini mwenyewe mpende, kwa sababu Mtume siku moja alisema alaisat nafsan, sio Yahudi, lakini alisema alaisat nafsan, si mtu. Sasa ikiwa Yahudi anasema anatoa heshima kusimamia jeneza lake, itakuwa sisi wenyewe kwa wenyewe ambao tuko katika hadhara ya maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, Mtume amesema thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mtu mambo matatu yakiwa yamo kwake anayo, ataionja halawa ladha ya imani. Moja katika haya matatu, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, awe anampenda mtu hampendi ila kwa ajili ya Allah. Lakini pia ninawahimiza wanafamilia wazidi kupendana, kama wanapendana robo, wapendane 80% kwa mia, mia kwa mia sikuruhusuni. Chawara sikuruhusuni mia kwa mia, maana kumpenda mia kwa mia ni Mungu na Mtume, lakini kinyi wenyewe lazima mfike 80%. Nyinyi mkiwa mnapendana sana hapa, ndio sisi tutapata nafasi ya kuja sana hapa, na dalili kwamba hapo mlikuwa mnapendana kidogo, maana hii mpaka ufika hapo mimi napata hii bahasha hii ni 30%. Kwa pili ukifikia 60 itakuwaje? Patanoga zaidi, patanoga zaidi. Ninawahimizeni mpendane muridi, mpendane makhalifa pia. Msigombee ukhalifa, gombeeni umuridi. Kuna watu wanagombea ukhalifa, unapata tabu ya bure. Gombea umuridi, maana kwa muridi utasimama usiku kuswali, utamsabihi Mwenyezi Mungu, utamdhukuru sana, hakuna atakayekuuliza asubuhi kwa nini umekesha. Lakini ukianza kugombea ukhalifa, ndio unatafuta taasimu lisimame katika mlango wako, utakufa. Sio kugombea ukhalifa, waachie makhalifa. Ukimsikia mtu khalifa mwache, kampa Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Lakini muridi, kila mmoja muridi, unaona, kila mmoja ni rahisi, tuna hakuna haja ya kugombea. Tupendane, tupendane tarika mbalimbali kama hivi hapa watu wa Shadhili na kiongozi wao yupo na shekhe wa Kishadhili katuzungumza hapa vizuri. Leo rafiki yangu Pocho tumemzuia kwa sababu siku hizi naye ni imamu msikiti wa Manyema, hana wasiwasi kabisa. Ijumaa iliyopita kahutubia yeye kabisa, na watu wamefurahi na wameniambia mlete tena, lakini kama mimi simleti. Nimwambia kabisa bwana, kwa mpango huu sikuiti tena. Mwambia huyo akaondoka, nimempenda kweli kweli Ijumaa iliyopita hivi. Kwa hiyo hivi ndivyo tunatakiwa tupendane, tarika mbalimbali, iwe Shadhilia, Alqadiria, Alaskaria, Nakshabandia, zote tunakutana kama hivi, tunafanya mambo yetu. Kusema kweli, wenzetu yanawauma, na ndio maana wameamua kutuamulia mitusi katika klipu, mitusi tu, kwamba huyu kama anazini bora kuzini, wewe mtu mpaka anasema bora kuzini, wewe kaumia, wewe kusoma maulidi bora kuzini, wallahi kaumia. Mitusi ile ya nini? Haya, sisi hapa mashehe wetu toka walianza mpaka sasa hivi umewasikia wametukana? Umewasikia wametukana? Kwani hatujui? Sisi ukitaka kutukana kwa fani tunaweza, kwa nadhmu tunaweza, kwa shairi tunaweza, kwa nani tunaweza mitusi, lakini hapana. Kwa sababu ya nini? Itakuwaje Muislamu unatukana ovyo? Itakuwaje muridi unatukana ovyo? Sisi ni muridi. Ile mikilipu ya kutukana tukana ile ndio wale ndio kushinda wale, maana hana hoja tena, akaona no sasa nani? Kwa sababu siku zote ukimpigia mtu anakimbilia kuua, ujue Jabali moja, hana hoja. Sasa nimepewa kidogo, nisichukue kingi, inatosha hii kwamba hongereni sana kile Chang'walu na hongereni sana na hongereni si kwa hii basha tu, hapana, hongera na maulidi yenyewe sasa ni maisha mazuri, imeenea alhamdulillah rabbil alamin, kwa sababu pia usafiri upo, sina wasiwasi nao, si lazima hongera bwana. Alhamdulillah rabbil alamin. Sheikh Ali anipa lifti hii yangu siguse apate dalali. Kwa hiyo lakini tusome surati Al-Ikhlas moja, tuombe mvua, maanake waziri wa kilimo yupo hapa analikumbuka hilo katika moyo wake. Tuombe mvua. Kwa sababu ya nini? Ikinyesha mvua kesho mwenzetu atapata roho, atakaa vizuri. Mjua unapozidi kumtokomea, ingawa yuko katika maulidi, lakini hana raha, wallahi hana raha. Tusome surati Al-Ikhlas, Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unajua mvua itakuja kwa sababu ya nini? Itakuja pale tuliposema Allahu samad, ilo neno Mungu mwenye kutegemewa. Maanake hakuna mtu hapa ataweza kusukuma mawingu yale, hakuna mtu atafanya teknolojia yoyote hapa inyeshe mvua, hakuna teknolojia ya kunyesha mvua. Wale wa Thailand sijui nani, wale Bangladesh sijui mpaka leo sijawaona wale mwaka ule mchezo mvua igome, wale wataenda wale, haiwezekani. Hapa tukimbilie kwa Mungu tu, tukimbilie kwa Mungu tu, tumwambie tu Mungu tupe mvua. Allahumma asqina al-ghaitha wala taj'alna, Allahumma asqina al-ghaitha wala taj'alna, Allahumma asqina al-ghaitha wala taj'alna min al-qanitin. Hii ikinyesha mvua inanusuru ajira za watu, inanusuru kila kitu, inanusuru kila kitu na nini na nini, na watu watatulia, na mahindi yetu yatachipua, na mbuzi wetu na nini. Ijapokuwa kwamba ng'ombe, nyama ya ng'ombe ikipungua bei, lakini ikisha tutawatafuta watu kuhakikisha kabisa. Kwetu tunaona raha mjini, hata sasa hivi ng'ombe nyama imepungua bei. Ukienda pale Mbagala 5500, ilikuwa 9000 ile, lakini ujue baada ya muda haionekani kabisa. Sasa hiyo kusema kweli labda ni kwa hiyo lazima tuombe sana, lakini pia msisahau tukitoka hapa, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Tuseme astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, moja tu, la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.